Hao watoto nitakuonesha, usijali. Finish them, all of them. Masnitches.
Sir George? Yo, Sir George.
Yes, Mr. Shafi.
Vipi Sharif, ulimtia adabu?
Hiyo ni kawaida. Order ikitoka, result ni kawaida.
Unajua kama Sharif ni informer mkubwa sana.
Ndio maana nilitumana Sir George ampe adabu, ampe adabu Sharif. Jambo muhimu sana.
Kiza Shafi.
Yeah.
Mimi naona huyu jamaa hii ni adabu adabu. Haimtoshi.
What?
Hii adabu adabu haimtoshi.
Kwa nini?
Huyu jamaa amalizwe kabisa.
No. Jambo la kumaliza sikubaliani nalo. Adabu tu ndo zinamfaa. Kweli Sir George?
Mr. Shafi.
Yeah.
Acha tutamtia adabu moja safari hii, hata akiambiwa apawe milioni 50 atakoma bishi.
Atakoma. Yes. Kukoma lazima akome. Kazi yako ni nzuri sana Sir George. Hilo nimekubali.
Hii kitu inapigwa wakati wa starehe. Wakati wa kazi kuna kupiga kitu kama hii.
Wakati wote, kwa sababu hii ni kazi yangu, wakati wote mimi huwa navuta. Sasa wakati niko kazi ninatumia, na wakati wa starehe ninatumia, sina kipimo yani. Unaelewa? Sasa hivi yani nilikuwa nafikiria pia, Hii sniffing na hii cocktail bado haijanibamba. Hii ni pure white Chris mashuhuri. Pole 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 pole.
Yes.
Choma.
Makini Sir George. Makini kwa kazi. Najua uko makini kwa kazi yako, ila kukukumbusha ni muhimu, sababu brand ndogo inatuangusha si wote. So I want you to be very careful. Just do your thing.
Bila shaka nimefurahika sana kuona nyinyi ndugu yangu leo hii. Na mzee, langu ni moja tu, vijana na ule Sharifu. Wale vijana wapoteze na ule Sharifu kama yeye ni mjuaji, unamfunza adabu.
Adabu.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Kisha kwambia hiyo watoto we nioneshe hiyo kazi ndogo.
Haina haja, utapata ufunguo.
Ufunguo unamkabidhi Sir George.
Geji kuisha piga kabisa. Wewe utatuangusha na hivi vitu.
So ufunguo unampa Sir George. Sir George baada ya siku 2 unakuja kuchukua ufunguo kwa sehemu yako hii. Vipi? Maana naona time sasa hivi hairuhusu.
Amna, bila shaka ufunguo mimi nitampa tu Sir George. Wow. Ni
Asante sana.
wafanyie.
Asante sana.
Sawa mzee.
Utacheka vile nitakavyochinja watu.
Ndio chochote mnachofanya kisiwe na witness.